Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea na taarifa ya hapa nyumbani KBC ni kuwa mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la utangazaji la Kenya KBC, Agnes Kalekye ameahidi kutumikia ama kutumia tajriba yake katika tasnia ya habari kuongoza shirika hili katika kuafiki kiwango cha juu katika utoaji huduma. Kalekye aliyechukua wadhifa huo leo baada ya kuteuliwa wikendi iliyopita amesema atashirikiana na wafanyakazi na usimamizi wa KBC kwa manufaa ya shirika hili. Anachukua nafasi hiyo kutoka kwa Paul Macharia ambaye amekuwa akihudumu kama kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika hili. Kabla ya uteuzi wake, Kalekye alikuwa afisa mkuu wa huduma katika shirika la Radio Africa na pia mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini Kenya. Ni mwanamke wa kwanza kabisa kuhudumu katika wadhifa huo tangu kuanzishwa kwa shirika hili.
Shirika la utangazaji nchini KBC sasa lina mkurugenzi mpya baada ya Agnes Kalekye Nguna kuanza kazi rasmi leo kufuatia uteuzi wake Jumamosi iliyopita. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa rasmi wadhifa huo katika jumba la utangazaji, Kalekye aliyeteuliwa kuhudumu kwa miaka 3 aliahidi kushirikiana na wafanyikazi pamoja na wasimamizi kuboresha huduma katika shirika la utangazaji KBC.
Our national broadcaster has the power to shape opinions, challenge social norms, and inspire positive change. Our responsibility is to serve our citizens, ensuring our content is accessible, relevant, and engaging for everyone, regardless of age, background, or location. It is an honor to lead this organization and contribute to its growth and impact.
Kadhalika aliahidi kuongoza shirika hili kuafiki malengo yake.
I encourage you, the public, to engage with us, share your ideas, and hold us accountable. Your continued support and trust are essential to our success. We pledge to be transparent, accountable, and responsible in our operation, ensuring that our resources are utilized efficiently and effectively. Together, we can reemerge the role of KBC, ensuring that it remains a beacon of excellence, a champion of diversity, and a trusted companion for generations to come.
I am certain that her experience and leadership record in the Kenyan media industry will steer this giant corporation to greater heights. KBC possesses immense potential to be a market leader in Kenya's media sector, and I can certainly say it is in great hands.
As a board, we are really delighted that Agnes comes in at a time when there is huge opportunity in media, and particularly for the national broadcasting media, which in the face of all other issues that currently confront media, is the one most prepared and probably most qualified to survive and do well.
Uteuzi huo unaashiria mwamko mpya katika shirika hili ambalo tangu lizinduliwe halijawahi kuongozwa na mwanamke. Kalekye anachukua mahali pa Daktari Naim Bilal ambaye muda wake ulikamilika mwezi Machi mwaka 2022. Kabla ya kuteuliwa, Kalekye alikuwa afisa mkuu wa operesheni katika shirika la Radio Africa Group na pia mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini Kenya. Kalekye ni mkurugenzi wa 13 wa shirika hili ambalo lina vituo viwili vya televisheni, vituo vinne vya redio vya huduma za umma na vituo 11 vya redio vya kibiashara. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.